Nne, maandiko yanasema kwamba Mungu ni roho, Mungu ni roho, na watakao mwabudu kwa roho na kweli, hao ndio watamuona. Ukizaliwa kwa roho, ukimwabudu Mungu, ukiomba, miujiza inafanyika. Ni uzaliwe kwa roho. Kilichozaliwa kwa roho ni roho. Haleluya! Kilichozaliwa kwa roho ni roho. Haleluya! Maana Mungu ni roho, na kama baba yetu ni Mungu na yeye ni roho, leo zaliwa kwa roho, leo zaliwa kwa roho. Waraka Yohana 4:4, waraka wa Yohana wa kwanza 4:4, maandiko yanasema kwamba aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika dunia hii. Lazima uzaliwe kwa roho. Kuna mtu anakaa ndani yako ambaye ni roho. Haleluya! Huyo roho aanze kazi leo, huyo roho afanye kazi ndani yako. Inamwachia roho atende kazi, Yesu wangu amenitosha. Haleluya! Onamwachia roho atende kazi, Yesu wangu amenitosha. Ukiwa katika dunia hii, ukitaka kushinda vita, lazima utembee na roho. Haleluya, haleluya. Yohana 1:12. Yohana, nisomee Yohana 1:12. Maandiko inasema nini? Tumefanywa kuwa wana wa Mungu, na kama Mungu ni roho, wewe ni roho katika dunia hii. Haleluya. Kama tumefanywa kuwa wana wa Mungu, na Yohana 4:24 Mungu ni roho, na wewe ni mwana wa Mungu, wewe pia ni roho katika dunia hii. Kuna roho umebeba katika dunia hii, na kama umebeba roho utashinda dunia hii, utashinda mauti, utashinda magonjwa. Ukiwa kwa roho utashinda magonjwa, ukiwa kwa roho utashinda mauti, ukiwa kwa roho ile vita kwa roho utaishinda. Ukiwa kwa roho, tunda la roho litakaa ndani yako. Halo, Wagalatia 5:20, tunda la roho litakaa ndani yako kama roho wa Mungu anakaa ndani yako. Maana kuna tunda la roho ni amani, ni upendo. Hautakosa amani kwa ndoa yako kama tunda la roho, kama roho wa Mungu atakaa ndani yako. Leo roho wa Mungu arudi ndani yako. Kama alitoka rudi ndani yako. Kama alitoka rudi ndani yako. Kama alihama rudi ndani yako. Ile vita yako utashinda. Wakiweka nyungu utapasua. Wakiweka chupa utapasua. Wakiweka madawa utakanyaga. Haleluya. Haleluya. Maana huyo roho, kuzaliwa kwa roho, huyo roho ndio anafanya miujiza. Haleluya. Haleluya. Somee.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Wote walioamini aliwapa uwezo. Na maana nasema na nguvu, tumepewa kwa uwezo. Na maana nasema uwezo. Wote walioamini aliwapa nini?
Uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Wote walioamini aliwapa uwezo wa kufanyika nani? Mwana wa Mungu, kuzaliwa kwa Roho. Wewe ambao uliamini ulizaliwa kwa Roho, wewe ndio haujui, lakini wewe ni roho, umebeba roho, kuna roho iko ndani yako. Haleluya! Usiangalie huu mwili, angalia roho ambayo iko ndani yako, maana wewe umefanya kuwa mwana wa Mungu, na huyo Mungu nisomee Yohana 4:24. Kama wewe ni mwana wa Mungu na Mungu ni roho, wewe ni mwana wa roho. Ndio Yesu. Halo. Wewe keti vizuri.